Wewe ni Mkristo. Kohana atia Bethi? Uhoro waku ni mwega biũ. Maiki yake haina sauti. Haya, ni wega biũ. Grace, umeniambia Grace ama nani?
Beth.
Beth. Beth, umesema wewe ni Mkristo, si ni kweli? Umesikiaje mafunzo ya Waislamu leo? Mazuri ama mabaya?
Sio mabaya, ni mazuri.
Ni mazuri, asanti sana. Sasa Beth, leo tumekuja hapa kukaribisha katika Uislamu. Wasemaje Beth? Sio lazima nikukaribisha tu, wasemaje? Ama uko na swali pengine Beth ungependa kuuliza? Hakuna. Sasa kuna mwalimu wangu anaitwa Abubakar Koech. Ningependa amsalimie Beth kidogo. Ustadh Abubakar Koech Arap Tingisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu ambao kwamba bado hawajabahatika kuwa Waislamu, tunawapenda sana bado, tunasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Dada Bethi, ujambo? Lakini habari ya biashara?
Poa sana.
Mimi naomba kidogo shika mic chini kama hivi, alafu ongeza sauti kidogo. Unaona dada Beth, na Mungu atakubariki. Beth, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Kwa maana kuna makanisa mengi, kwa mfano kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna ACK, kuna Kafaronokia, kuna Shakahola. Wewe ni wa gani?
Mimi nashiriki na kanisa la Worldwide.
Worldwide. Yaani iko ulimwengu mzima, si kweli? Asante, ubarikiwe sana. Una swali yoyote ungependa kutuuliza sisi kama Waislamu pengine? Okay. Sasa sisi Waislamu mara nyingi maiti zetu wakifa, maiti za Waislamu wakifa, anazikwa siku hiyo hiyo. Aingizwe ndani ya sanduku, anaingizwa ndani ya kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Unajua hivyo? Haujui. Na nyinyi mnazikana nini dadangu? Maiti anapokuwa amekufa wa Kikristo, anawekwa ndani ya nini? Sanduku. Sasa hebu tuangalie katika Biblia inaruhusu sanduku ama inaruhusu sanda? 5:6 Matendo ya Mitume.
5:6 Matendo ni ya Mitume inasema hivi.
Inasemaje? Ehe, tunaweza pole pole tu.
5:6 Matendo ya Mitume, hakuna piping.
Nilikwambia tu. Ehe. Nimekupata.
5:6 Matendo ni ya Mitume.
Ehe.
Vijana
Anza hapo juu. 5:5.
3:5 5:5.
5:5.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Hofu nyingi, hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Endelea.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe. Unasikia? Huyo ni Anania katika Biblia, sio Qur'ani, hiyo ni Biblia. Anania alimjaribu Mungu. Baada ya kumjaribu Mungu, bahati mbaya na siku zake zilifika, Anania akaaga dunia, Anania akakufa. Anania alipokufa, vijana wakaondoka, si kina mama, vijana wakaondoka, wakamchukua Anania, wakamtia katika sanda, wakamtoa nje, wakamzika. Wakamtia ndani ya nini? Hebu toa sauti, wakamtia ndani ya nini?
Sana.
Sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe, gharama yake shilingi 2500. Akifa tajiri milionea wa Nakuru, akakufa Abubakar, akakufa pengine Saidi, eh? Habari zake hatuzielewelewe pengine, unaona eh? Wote wanawekwa kitambaa kimoja, kitambaa kinachoitwa sanda. Kitambaa kinaitwa nini? Hapo kuna gharama, kuna kuweka maiti ati tungoje matanga? Hakuna. Sasa hebu angalia bibi ya Anania, Anania amekufa baada ya masaa 3, bibi anatoka sokoni, akikuja anapata mume wake amezikwa. Hebu angalia ilikuwaje, teremka.
Inasema hata muda wa saa 3 baadaye
Ehe. Hata muda wa saa 3 baadaye, ndiyo.
mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Ehe. Ndiyo. Maliza.
Petro akamjibu, niambie
Ehe. Nakuona. Ehe. Endelea.
mlikiuza kiwanja kwa dhamana hiyo?
Ehe. Anaulizwa sasa Anania. Yaani mke wake anaulizwa, je, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Ehe.
Akasema, ndiyo kwa dhamana hiyo.
Ndiyo. Endelea.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Petro akamwambia, Ikawaje hata kumjaribu Roho wa Bwana? Ndiyo.
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watachukua nje, wewe nawe.
Unaona?
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Unaona? Mume amekufa baada ya masaa 3 ashazikwa, ndio mke anaingia kutoka sokoni, anapata mume wake amezikwa. Unaona? Naye akashtuka akakufa, naye akafanywaje? Akakufa, akatiwa ndani ya sanda, akafanyaje? Akazikwa. Yaani wewe ukishakufa mambo yako na dunia imekwisha. Hakuna kuwekwa mochari miezi 6 au miezi 7. Si mwaka 3 maiti imelala mochari. Baridi. Wewe unajua friji vile inakuwa baridi. Sasa ni hatari sana dadangu. Sasa dadangu, hiyo ni kwanza tumepata Waislamu wanazikana pindi maiti anapokuwa amekufa. Hakuna kuwekwa maiti kwenye mochari. Sawa sawa? Na tumepata Biblia ndio imesema hivyo, si ni kweli? Sasa mimi nakuuliza wewe. Wewe uliyesema wewe ni worldwide, sio? Sasa wewe katika kanisa la Worldwide unamfuata nani? Kristo. Hebu sikia Kristo anasemaje? 11:29 Mathayo. Ndiyo.
11:29 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa nini? Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, si ndio? Sasa hebu angalia Yesu alipokwenda katika mazishi ya Lazaro, Lazaro alikuwa amefungwa nini? 11:43 Yohana. Ndiyo.
11:43 Yohana.
Yasemaje?
11:43 Yohana.
Unasonga tu shehe uketi ama ukiketi ama simama hata pale. Unaona kidogo mazoezi imekwisha. Nakupata?
Umesema ngapi? Umesema ngapi kitabu?
11:43.
11:43. Inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema, na yakiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Ndiyo. Ndiyo. Yesu alikuwa na rafiki yake anaitwa Lazaro, naye Lazaro amekufa, amezikwa kwa muda wa siku 3, yuko kaburini. Sasa Yesu alipoenda katika kaburi ya Lazaro, Yesu hakusema Lazaro njoo huku nje. Hapana, aliomba Mungu kwanza, akainua macho yake mbinguni, akasema Baba, kwa kuwa siku zote najua wanisikia, lakini leo kwa ajili ya mkutano huu. Akalia Lazaro. Ikakuwaje shekhe?
Akatoka nje. Yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Mpe. Ametoka nje yule aliyefungwa, rafiki wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu anaitwa Lazaro. Amevaa nini? Amefungwa nini? Sanda. Kumbe Yesu anatambua watu wanaofungwa nini na watu wanaofungwa sanda wakati maiti zao zimekufa ni kina nani? Waislamu. Kumbe wanamfuata au wanafuata mafundisho ya Yesu kina nani? Waislamu. Wewe unafuata? Dadangu, unafuata? Wewe ukikufa utazikwa ndani ya sanduku. Tena unapigiliwa misumari inchi 6 huko na huko, unaambiwa usitoke, usitoke, hakuna shamba yako. Unapigiliwa misumari. Lakini sasa Lazaro alipoambiwa Lazaro njoo huku nje, kulikuwa hakuna haja kutafuta fundi na misumari ya ng'oe. Lazaro alitoka nje pap, akatokezea. Sasa hebu angalia kama unampenda Yesu zaidi. Tuko pamoja?
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha masinagogi yao
Ndiyo. Katika nini? Mpe. Yesu alizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika majumba au katika jumba inaitwa sinagogi. Sasa hebu angalia alifundisha nini katika nyumba hiyo? Hebu teremka.
na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Ndiyo. Mpe. Akihubiri habari njema za nini? Habari njema za ufalme. Kwa hivyo wale walio katika nyumba hiyo inaitwa sinagogi, wakishika mafundisho ya Yesu watarithi uzima wa nini? Toa sauti dadangu, uzima wa nini? Uzima wa milele. Wewe unataka uzima wa milele ama hutaki? Unataka eh? Sasa hebu angalia nyumba hiyo inaitwaje? Nyumba hiyo inaitwaje? Ukurasa 1229.
Haya, inasema hivi Maana ya jina sinagogi, na tumuoneshe dada. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Mpe. Kumbe sinagogi ni msikiti wa watu gani? Waislamu wanaingia katika nyumba inaitwaje? Na Yesu aliingia katika nyumba inaitwaje? Kumbe Yesu ni nani? Na kama wewe unampenda Yesu itabidi na wewe uwe nani? Itabidi kama na wewe unampenda Yesu pia wewe uwe nani? Ndio roho inakuja. Ndugu jambo. Unaitwa nani?
Cornelius.
Cornelius Korir.
Hapana, Nderito.
Nderito Oro.
Mzuri.
Ndio. Nderito, dini yako dini gani?
Kristo.
Sasa Nderito, sisi tunakukaribisha wewe katika Uislamu, unasemaje?
Ndio nimekuja sasa.
Ndio umekuja sasa. Na unaamini kitabu gani kati ya Biblia na Qur'ani?
Mathayo, Matthew chapter 26 verse 17.
Ndio naamini hiyo. Usomewe sio? Haya, msomee zaidi. Haya. Wekiana uji, alafu sisi tunataka chai. Teremka zaidi.
Umesema kitabu gani?
Mathayo, anasema Mathayo ngapi?
Mathayo 26 26, Mathayo 26 ngapi? Kuanzia 17.
Inasemaje?
Wacha nifike tujue vile inasema. Kuanzia hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ile Pasaka.
Ndio. Hapo unamaanisha nini sasa?
Sini inaongea kuhusu Pasaka.
Oh, unaongea kuhusu Pasaka. Asante. Sasa wewe ndugu yangu, wewe dini yako dini gani?
Kristo.
Mkristo wa kanisa gani? PAG, Full Gospel, Redeemed, ACK, AIC, African Inland Church, si ndio?
AIC.
Yaani ushirika wa Uingereza na Afrika, si ni kweli? Kwa hivyo wewe ukienda India ibada imeisha. Ukienda China ibada hakuna, si kweli?
Kweli.
Lakini sasa Uislamu uko dunia nzima. Sawa sawa ndugu yangu. Hebu sikia 72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'ani. 72:18.
72:18 alafu nikupe mwalimu.
Mwalimu endelea, uko sawa kabisa mashallah. Endelea, endelea tu mwalimu. 72:18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika ndiyo mpe. Kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Ala, msikiti uliopo hapa mjini town hapa ni msikiti, ni nyumba ya nani?
Acha niongee kidogo.
Ongea.
Sijakata, sijasema si bado msikiti ni kama kanisa.
Oh, msikiti ni kama nini?
Kanisa.
Okay. Wewe unaenda kanisa sio?
Ndio.
11:17 wa Korintho wa kwanza.
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Nakupata.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika,
Ndiyo. Si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida.
si kwa faida, bali kwa hasara.
Mpe. Kuna pahali watu wanakusanyika lakini hawapati nini?
Faida.
Hawapati faida, wanapata nini?
Hasara.
Mpatie tusikie hasara inapatikana wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Mpe. Kumbe hiyo hasara iko wapi?
Si kuote.
Ndio nakuuliza hasara iko wapi?
Kanisani, msikitini
Sio wapi? Msikitini, misikiti yote ni nyumba ya nani?
ya Mungu.
Lakini kanisani kuna nini? Wewe ndugu yangu, unataka kuongea kitu?
Acha niongee kitu.
Haya, ongea kitu.
Hata ni vizuri sijai kanyanga msikiti. Napita pitaga tu.
Sasa ndio utakanyaga leo, usio na wasiwasi.
Sawa, nifundishe nielewe.
Nikufundisha nikuelewe.
Ndio nielewe vizuri.
Uelewe, wewe unampenda Yesu?
Ndio.
Mpe huyo. 14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
Inasemaje?
Wacha nifike saa hii tu 14 6 Yohana.
Ehe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mtu mpe. Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima, sivyo?
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake, sivyo?
Ndio.
Kwa hivyo ukifuata njia ya Yesu utapata uzima wa nini?
Wa milele.
Kumaanisha yale matendo aliyofanya Yesu ukiyafanya utapata uzima wa nini?
Wa milele.
Kwa maana ukisema Yesu ni njia, si njia kama hii. Yesu alale tumkanyage chini tutembelee juu yake, ni kumaanisha kwamba mafundisho yake ndiyo njia ya uzima wa nini?
Wa milele.
Asante sana. Mafundisho moja ya uzima wa milele 26:39 Mathayo. Anza 36 mwalimu wangu.
Inasema hivi 26:36.
Inasemaje? Ehe.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani,
Ndiyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani,
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu akawaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema.
Mpatie ndugu yangu. Yesu kumbe alipokuwa anamwomba Mungu, kichwa anaelekeza wapi?
Chini.
Aha, ubarikiwe. Watu gani wanapomwomba Mungu kichwa wanaelekeza chini, ndugu yangu?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe nani?
Mimi ni Mkristo.
Kumbe wewe unampinga nani? Kumbe wewe ni mpinga nani?
Namaanisha mimi napinga Mungu.
Wewe unaweka kichwa chini?
Siwekangi.
Haweki kichwa chini. Sasa sikia maandiko yanavyosema. Saidi 7:7 Mathayo.
7:7 Mathayo inasema hivi, 7:7 Mathayo mtakatifu: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Haya, mpe. Yesu anasema ombeni nanyi mtafanyaje?
Mtapewa, atafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafanyaje? Asante sana. Kwa hivyo tunafaa tuombe tutapewa, si kweli?
Kweli.
Sasa Yesu anasemaje? 6:9 Mathayo.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uyaje.
Ehe. Tusali aje? Maliza. Ehe.
Wacha nifike 6:9. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani huko mbinguni.
Ndiyo. Jina lako? Ndiyo. Ehe. Kama mpe mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Uko mbinguni.
Kumbe kuna mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama wapi?
Uko mbinguni.
Huko mbinguni. Hebu tuangalie 7:21 Mathayo. Mapenzi gani hayo yanafanywa mbinguni?
7:21 Mathayo.
Ehe.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Atakayefanyaje? Endelea. Aliye pe. Kumbe si kila mtu atakayemwita Yesu Bwana Bwana atapata uzima wa nini?
Wa mbinguni.
Bali ni yule afanyaye mapenzi ya Mungu aliye wapi?
Mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Uko mbinguni.
Kumbe kuna mapenzi ambayo kwamba yanatekelezwa mbinguni na sisi tunafaa tuyatekeleze wapi?
Duniani.
Hebu angalia Saidi, malaika wamezunguka kiti cha enzi cha Mungu na wale wazee wanne. Kwa hivyo kila wanasujudu, yani wanasujudu wakielekeza, yani wanasujudu wakimtukuza Mungu. Wanafanyaje? Hawa malaika kule mbinguni wanafanyaje?
Wanainama hivi.
Ehe. 19, hebu angalia katika 19 hapo, nadhani kama sijakosea 19 au 17. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba malaika mbinguni wanamsujudia nani?
Mungu.
Na Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Uko mbinguni.
Kumbe mbinguni malaika wanamsujudia nani? Wanamsujudia Mungu, sawa?
Sawa.
Na sisi hapa duniani tunafaa tumsujudie nani?
Mungu.
Na wanaosujudu ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe ili wewe umsujudie Mungu itabidi uwe nani?
Acha nikae tu kwa Ukristo.
Ukae wapi?
Na kwa Ukristo
Wewe ni Mkristo kama nani?
kama Yesu.
Wapi andiko Yesu alikuwa Mkristo tubatize? Ipo? Haya. Haya. Sawa sawa, inshallah. Acha nikupe kijana mwenzako kidogo akusalimie. Sheikh Saidi, karibu.
Kijana, umesema unaitwa nani?
Cornelius.
Onelius, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Onelius, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nakusikia naam. Iwe pamoja pia nawe.
Asante sana Onelius. Umesema kwamba wewe ni Mkristo kama nani? Wewe ni Mkristo kama nani? Kama Yesu, si ndio umesema?
Naam, nimesema hivyo.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo kama Yesu. Wakati Yesu akiwa duniani ulikuwa?
Sikukua.
Haukukua. Mwalimu 24:24 Mathayo. Huyu hakuwa wakati wa Yesu.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Ehe, mpe. Kwa hivyo umetokea baada ya nani?
Hata mimi niko na swali.
Ndio nilikuwa nataka na kuchokora uulize swali. Uliza swali lako.
Hata wewe ulikuwapo Yesu akikua?
Mimi hata wakati huo Yesu akiwa mimi sikuwa.
Sasa sisi mimi na wewe hatukukua.
Mimi si Mkristo, wewe ndio umesema wewe ni Mkristo. Mimi ni Muislamu. Mwalimu 3:19 Qur'ani. Mimi ni Muislamu, wewe ndio Mkristo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hey,
3:19 Al-Karim inasema,
3:19 Qur'ani.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu mpe.
ni Uislamu.
Ndugu yangu, mimi ni Muislamu na Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sawa ndugu yangu, nataka nikuulize swali kidogo, sawa? Mwalimu, nisomee Wakorintho wa kwanza 15:34.
15:34 inasema, tumieni akili kama ipasavyo.
Inasemaje? Mpe maiki. Rafiki, kitabu cha Biblia kimesema tutumie nini? Rudia.
Tumia akili kama ipasavyo.
Ehe. Mpe rafiki yangu. Rafiki, Biblia inasema tutumie akili kama ipasavyo.
Naam. Pasavyo.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafanya tutumie nini?
Akili.
Asante sana ndugu yangu, sawa?
Ndio.
Sasa ndugu yangu, kuna vitu nataka mimi na wewe tutumie akili, sawa?
Ndio.
Leo hii ukiona mtu amepiga magoti namna hii, sawa?
Naam.
Amepiga magoti, amefunga macho, anaomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo ni wa dini gani?
Si Muislamu.
Amen, ndio nakuuliza ni dini gani?
Si Mkristo.
Ah, very good. Kwa hivyo Mkristo ndio anapiga magoti, sawa? Akimwomba Mungu, sawa sawa. Twende pole pole. Rafiki yangu, leo hii ukimwona mtu ameingia sehemu amepiga magoti namna hii, alafu ameweka uso wake chini, anakuwa dini gani?
Islamu.
Asante sana. Yaani wewe kama ungekuwa darasa yangu ningekuandikia 200%. Ushaiona kama hiyo? Kwa hivyo Muislamu anaweka uso wake chini wakati anamwomba nani?
Mungu.
Asanti. Mkristo naye akimwomba Mungu anafanya nini?
Ameweka magoti chini.
Anapiga magoti, sawa? Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Yohana 14:6. Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia,
Yesu anajibu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mpe maiki rafiki yangu. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afate mwenendo wa nani?
Si, wa Yesu.
Wa Yesu, afate njia za Yesu, si ni kweli?
Naam.
Sawa sawa. Kwa hivyo chochote ambacho Yesu anafanya, mimi nawe tunafanya tufanye nini? Tukifanya, si ni kweli? Tukikifanya hiki kitendo tutapata uzima wa milele, sawa?
Wa milele.
Sasa nataka tuone kitendo cha kwanza ambacho mimi na wewe tunafanya tufanye, Yesu alikifanya. Mwalimu, soma katika kitabu cha Mathayo 24:8.
Mathayo 4:8.
Ama 8:4.
8.
Ehe, inasemaje?
Iko sawa. Mathayo 4:8, mwalimu ndio nafika nafungua baba.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, Ile 8 inasema, naanze 8 hapa.
Naam. Ehe, sawa.
Ile 8 inasema
Inasemaje?
kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Kisha Ibilisi, Yesu amechukuliwa na Ibilisi mpaka mlima mrefu mno.
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ibilisi akamwonyesha Yesu milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Akamwambia,
Ibilisi akamwambia Yesu, haya yote.
haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Angalia ndugu yangu, Yesu anajaribiwa na Ibilisi. Ibilisi anamuonesha milki zote za ulimwengu. Kisha Ibilisi anamwambia Yesu, haya yote, ufalme wote wa duniani, vitu zote ziko duniani, nitakupa ukianguka kufanya nini? Kunisujudia. Yaani ukiweka uso wako chini kwa ajili yangu Ibilisi, nitakupatia vitu vyote. Sawa?
Naam.
Tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Hebu tuone Yesu alimwambia nini. Mwalimu endelea.
Inasema, naingia pale,
Endelea mwalimu, endelea.
inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ehe. Endelea. Ehe.
Ndipo Yesu alipomwambia Shetani,
Ndipo Yesu alipomwambia Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
mpe rafiki. Rafiki yangu, Yesu anamwambia Ibilisi, nenda zako Shetani, sawa?
Naam. Sawa.
Kwa maana imeandikwa, msujudie nani?
Mungu wako.
Bwana Mungu wako na umwabudu nani? Mungu wako, si ni kweli?
Mungu wako kweli.
Kwa hivyo katika ibada ambayo unafanyia kumwabudu Mungu ni ibada inaitwa kufanya nini?
Kusujudu.
Kusujudu. Unajua kusujudu ni nini?
Ndio najua.
Si nimekuonesha?
Ndio.
Sasa Yesu anataka ufanye, sawa? Hebu ukiwapo kwenye meza, nataka ufanye kitendo cha kusujudu. Umfuate Bwana Yesu, fanya.
Yaani muoneshe mwalimu.
Unionyeshe mwalimu, mpe maiki. Naomba ufanye kitendo cha kusujudu. Hapo hapo ukiwa hapo fanya. Hujasujudu. Kusujudu ni hivi, namna hii. Yesu anataka ufanye namna hii. Hebu fanya. Hebu fanya ndugu yangu. Cameraman, very good. Kaa kwa kiti. Kwa hivyo Yesu amekuamrisha leo fanya kitendo gani? Mbona unacheka, unasikia raha? Yesu amekuamrisha ufanye kitendo gani?
Kusujudu.
Na umefanya nini?
Nimesujudu.
Saa hii marafiki zako akipita pale wamekuona ukisujudu, sawa? Ukienda kwao watakwambia kweli jamaa ulikuwa dini gani?
Ya Waislamu.
Ah, very good. Kwa hivyo kitendo cha kusujudu ni kitendo cha watu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo ina maana Yesu anataka uwe nani?
Hajasema nataka nikuwe Muislamu.
Ehe, anataka hivyo.
Taki.
Takbir. Yesu akikupa zawadi utachukua? Yesu akikupa zawadi utachukua?
Zawadi gani? Kama gani?
Wewe lazima uulize Yesu anakupa zawadi gani? Yaweza kuwa atakupa chipsi, pesa, mavazi, utachukua? Yesu sio mimi. Hautachukua?
Akinipea pesa sinachukua na hiyo mkono ya Mungu.
Ah, mara hiyo hiyo akupatia zawadi yote, si unachukua?
Si ndio?
Ah, mwalimu 3:11 kitabu cha Luka.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, mpe rafiki.
mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Rafiki yangu mimi na wewe, nani aliyevaa kanzu?
Naam. Acha kwanza nikwambie kitu Eh?
Tulia kwanza, hapa pana raha. Mimi na wewe, nani aliyevaa kanzu?
Si ni wewe?
Asanti sana. Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi? Rafiki, Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Mimi niko na sita, nafalia nikupe ngapi?
Umesema utanipea chips na pesa
Nimekuuliza. Yaani ndugu anapenda kula na pesa. Yaani hutaki uzima wa milele? Yesu anasema nikiona kanzu ngapi?
mbili.
Nikupe ngapi?
Moja.
Moja. Very good. Nikikupa kanzu uvae, watu watasema umekuwa dini gani?
Islamu.
Ina maana Yesu anataka uvae mavazi ya dini gani?
Ukinipea sitafurahia.
Utafurahia, alafu utakuwa nani?
Sitakuwa Muislamu.
Asante. Unaonaje wewe Muislamu ndugu yangu? Raha sana.
Lakini jina nitabadilisha.
Sio lazima ubadilishe, sio lazima ubadilishe jina, hapana.
Oh.
Jina tunabadilisha ili watu watambue kwamba huyu ni Muislamu mwenzetu, lakini sio lazima.
Unasikia kuna watu ambao katika Uislamu walitangaza Uislamu kama Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alikuwa sio Muislamu, lakini aliposilimu hakubadilishwa jina, jina lake lilikuwa Umar, akabaki kuwa yeye ni Umar. Sawa sawa. Kwa hivyo sio lazima umekubali kuwa Muislamu, uko tayari? Usiangalie watu, wewe hii ni nafsi yako unayokuwa na moto wa Jahannam. Maana wewe usipokuwa Muislamu haya ndio atakupata. Mwalimu 3:82 83 inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Na anayetaka dini, anayetaka dini
Ehe, na yeyote atakayetaka dini na hiyo dini si ya Kiislamu,
isiyokuwa ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu hataikubali,
basi Mwenyezi Mungu hataikubali, naye akhera
naye akhera atakuwa katika watu wenye hasara kubwa.
mpe. Ndugu yangu, kumbe Mungu anasema yoyote atakayetaka dini na hiyo dini si ya Kiislamu, yani kama haufuati Uislamu, hiyo dini yako Mungu hatafanya nini? Hata ikubali. Sio umesema wewe ni Mkristo? 15:18, mwalimu wa Korintho wa kwanza 15.
Na hapo nao wao waliolala katika Kristo
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo mpe rafiki.
wamepotea.
Kumbe waliolala katika Kristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Kumbe wewe umefanya nini?
Mimi sijapotea.
Umepotea. Unasemaje wewe Muislamu? Ndugu, njoo kama una maneno, hakuna haja ya kupoteza mate na hali ya kuwa kalamu ipo. Sawa, tumenunua hizi maji kwa ajili yako, tumenunua spika kwa ajili yako, usipate tabu. Njoo kalia pale, tumechukua kiti pale, Waislamu wamejitolelea, usipate tabu ya kusimama. Ukiulize swali ukae pale. Uko na maneno ama maswali? Maneno hapana. Kama ni maneno hatutaki. Uko na swali? Alafu sigara tukubali kwa hiyo meza. Weka hapo chini.
Huyu atanisumbua, hayuko peke yake.
Atakusumbua. Haya. Hebu wewe mshikie tu mic nimsikie jina lako. Unaitwa nani ndugu?
Maiki.
Unaitwa Maiti?
Maiki.
Oh, Mike.
Sabula Maiki.
Oh, Sambula Mike.
Si ndio?
Haya, Mike, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi waingo.
Wewe ni Waingo?
Mluya mwenzangu.
Haya, asante sana. Si umeongea na Mike? Au ushasikia raha? Bye.
Haya.
Sawa. Haya, mpe rafiki baadaye.
Baadaye.
Kwa hivyo rafiki yangu, mimi nimekufundisha ama mwalimu pia ameshakufundisha.
Baadaye.
Wewe umebakisha kuwa nini? Si umesikia maneno ya Bwana Yesu kabisa? Nataka uchague haya maneno mawili kabla haujaenda. Mwalimu, nisomee Mathayo 7:20 na ngapi? 26.
Mathayo 7:26.
Inasemaje?
Ndio nafika mwalimu wangu.
Hakuna shida mwalimu wangu mzuri. Tena sana.
7:26. 7:26 nasema hivi.
Inasemaje?
Ndio nafika pale mwalimu sasa hivi. Na kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya.
Sikia rafiki yangu, Yesu anasema kila asikie haya maneno yangu na kuyafanya.
Nianze 24 sio?
26, 24 na kuyafanya.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mpe maiki. Kumbe ukisikia maneno ya Bwana Yesu na kuyafanya utafananishwa na mwenye nini?
Mwenye akili.
Mpe, endelee, endelea mwalimu.
Na kila asikiaye haya maneno yangu na asiyafanye
Na kila asikia haya maneno yangu na asiyafanye
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpe rafiki yangu maiki. Rafiki, Yesu anasema na kila atakayesikia maneno yangu na asiyafanye atafanywa nani?
Mtu mpumbavu.
Mtu mpumbavu. Wewe umesikia mafundisho ya Bwana Yesu yalikuwa yanaelemea upande gani? Ya dini gani?
Ya Waislamu.
Ya Waislamu. Kwa hivyo ukifanya uwe Muislamu utafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye akili, si ni kweli?
Naam.
Na ukikosa kufuata mafundisho ya Bwana Yesu utafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpumbavu.
Sasa wewe unataka kuwa mtu mwenye akili ama mpumbavu? Chagua.
Mtu mwenye akili.
Mwenye akili. Ikiwa unachagua mwenye akili, inakubidi uwe dini gani?
Islamu.
Sema bismi.
Bismi.
Uko tayari?
Si sahi.
Sio sahihi, lakini utatoka hapo umejua ya kwamba Uislamu ndio dini ya nani?
Ya kweli.
Ya kweli. Asante sana, karibu sana. Nikikwambia usipofuata Uislamu wewe mwenyewe ndio uko kwenye tabu, maana tayari tumeshakufikishia nini? Uislamu, na umeuona kabisa. Sawa ndugu yangu. Sasa wewe ukiwa tayari wakati wowote, msikiti wa jamii uko pale, sawa?
Kama sio msikiti wa Jamia, kuna msikiti pale sokoni, unaenda unataka kuwa Muislamu, unakuwa Muislamu.
Yaani anasema yeye anakaa upande wa prison kule.
Naam. Prison.
Sasa anasema pia prison kuna msikiti.
Kwa hivyo prison kuna msikiti. Wewe ukiwa tayari basi utaondoka, utaenda pale msikitini uwaambie kwamba wewe umependa dini gani?
Islam.
Uislamu. Unataka kuwa nani? Muislamu. Sawa? Sawa rafiki yangu, ama ungekuwa tu saa hii mara hiyo hiyo unasemaje?
Si sahi.
Sio saa hii. Haya, sawa, asante sana. Kuna mwingine mwenye swali kabla tujamaliza?
Naona kuna rafiki yangu hapa mzuri.
Haya, niangalie hapo.
Huyu ni boxer huyu bana. Usimuone hivi.
Ni boxer.
Bana.
Haya, asante sana. Haya, rafiki, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes. Yes.
Ati Yesu nitakimi amani.
Nakutakia.
Haya, asante sana. Rafiki, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Silas.
Unaitwa Cyrus.
Yes.
Ah, asante sana. Cyrus, mimi ni Muislamu. Sawa? Mimi ni Muislamu. Wewe dini yako dini gani?
Kristo.
Haya, asante. Umekuja uko na swali ama pengine unataka kuwa Muislamu?
Na swali inanishangaza, Yesu alikuwa mwana wa Mungu sio?
Ah, unauliza kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu au sio?
Yes.
Wewe unasemaje? Alikuwa mwana wa Mungu?
Maanake.
Maana yake. Nataka nikuulize swali kabla sijakujibu.
Ndio.
Ibilisi, Sheitani anafundisha mambo mazuri ama mabaya?
Mabaya.
Jambo ambalo Ibilisi analifanya ama analifuata ni lizuri ama ni libaya?
Vibaya.
Ah, very good. Mwalimu nisomee Marko 3:11. Mpe 3:11.
Marko 3:11 inasema, the Holy Bible says.
Inasemaje? Ehe.
3:11 Marko.
Inasemaje?
Ndio nafika, inasemaje mwalimu? Inasema hivi. 3:11. Na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
Na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
walianguka mbele yake wakilia wakisema,
walianguka mbele ya Yesu wakalia wakisema,
tuna nini nawe mwana wa Mungu?
tuna nini nawe mwana wa Mungu? Mpe maiki.
Wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Mpe maiki. Rafiki yangu, Ibilisi ama mashetani, mapepo wachafu, sawa?
Yes.
Walipomwona Bwana Yesu walikimbia wakamwangukia, sawa? Kweli ama urongo?
Kweli.
Wakasema tuna nini nawe mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, sawa? Na tumekubaliana, ukisikia mtu ama ukisikia Ibilisi anasema kitu yani chochote, ina maana hicho kitu sio kini, sio nini? Sio kizuri, sawa ama sio kweli?
Ndio.
Kwa hivyo ina maana ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, shetani pia anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ina maana ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, ina ni jambo upo la shetani.
La Satani.
Na shetani haamrishi mema, anaamrisha maovu, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa mwana wa nani?
Wewe ndio umesema.
Sio mimi, ni maandiko. Maana katika imani yetu sisi Waislamu, ukisoma Qur'ani Suratul Ikhlas aya ya 3, Mungu anasema hivi, mwalimu msomee.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Qur'ani sura 112 aya yake ya 3.
Aya ya 3.
Mwenyezi Mungu anasema, hakuzaa
Mwenyezi Mungu anasemaje? Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa.
Yaani kwa ufupi, Mungu hawezi kuwa mzazi wala Mungu hawezi kuwa na mwana wala hawezi kuwa mzazi. Sawa, mpe maiki. Kwa Qur'ani Mungu hawezi kuwa na mwana. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani hawezi kuwa na mwana. Na ukisema Yesu ni mwana, ina maana imani yako na mashetani iko sawa, maana mashetani wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Juu sio Saitani, upande wako unasemaje?
Mimi upande wangu nimekutolea Yesu si mwana wa Mungu. Yesu si mwana wa Mungu.
Nifungulie Yohana
Yohana 3 ngapi?
1:31.
1:31. Msomee mwalimu.
Anzia 1:30.
1:30.
Yohana 1:30 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Ehe. Naam.
1:30 Yohana.
1:30 Yohana.
Mwalimu wangu inasema hivi.
Ehe.
1:30.
Naam. Alafu masaa ya magharibi ndio hayo 24.
Nataka nimalizane naye kidogo huyu rafiki yangu.
Haya.
1:30 niko pale. Inasema hivi 1:30 inasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba Yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu kwa mamlaka yangu, wala mimi sikumjua.
Ehe. Ehe. Naam.
Lakini hapo
Haya, mpe. Wataka kutufundisha nini?
Kwa hivyo Yesu alikuwa kabla Yohana azaliwa.
Yesu alikuwa kabla Yohana hajazaliwa.
Yohana hajazaliwa.
Wacha nikupatia meru wangu muongee naye ili amalizie malizie.
Brother, mambo vipi?
Yes, poa sana.
Wewe unasema Yesu ni mwana wa?
Mwana wa Mungu.
Asante. Mamake anaitwaje?
Maria,
Baba yake?
Roho Mtakatifu.
Oh, baba yake Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Maria, Yesu na baba na mama.
Yes. Na baba.
Kwa mfano ulikuwa na baba na mama pengine hapo awali, si ni kweli?
Ana mama wala sio baba.
Wote baba na mama, si ndio?
Mama.
Ama tuulize mtu aliye na baba na mama, sawa? Kwa mfano mtu ana baba na mama.
Ndio.
Wakati wa jioni baba yake anatokea sokoni, anatokea kazini, yuko na marafiki zake. Kisha upande wa pili naye mama anatokea sokoni, yuko na marafiki zake, ametoka kununua vyakula vya jioni. Yule baba akimwona yule mama ambaye kwamba wamezaa na yeye yule mtoto, ataambia marafiki zake, yule ni nani wangu?
Mwanangu.
Huyo baba anaonesha yule ambaye kwamba amezaa naye mtoto mmoja ama watoto wawili, anasema ni nani wangu yule?
Si ni mtoto wake.
Mwanamke na mwanaume wanaitanaje waliooana pamoja?
Mume na mke.
Asante sana. Kwa hivyo baba atakapomwona mama anakuja mbele, anaambia marafiki zake, yule ni nani wangu?
Mke akiona
Ni mke akimwona bwana anasema yule ni nani wangu?
si ni mume wake,
Mme wangu. Na mume akimwona mke.
si ni mke wangu.
Kwa hivyo Maria akimwona Roho Mtakatifu anasema yule ni nani wangu?
Akiona Roho Mtakatifu anasema ni babake Yesu Kristo.
Babake atamuitaje? Hata babake atamuitaje? Maria atamuitaje?
Maria si atamuita bwana yake
Ala, asante. Na Roho Mtakatifu akimwona Maria anamuita nani?
mke wangu,
Kumbe Roho Mtakatifu pamoja na Maria ni mume na nani?
mume na mke.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ndugu yangu, hapo ndipo ulipopotea. Hapo ndipo ulipopotea kusema kwamba Maria ni mke wa Roho Mtakatifu. Sawa? Iko mahali popote katika Biblia Maria aliambia Yesu baba yako ni Mungu? Iko? Utusaidie.
Maria,
Aliambia Yesu baba yako ni Mungu.
enda kwa Luka, Luka 3,
Haya. Haya, asante sana. Luka 3 ngapi?
Luka 3:24.
Haya, msomee. Andiko la mwisho mwisho tukimalizia.
3:24.
Sasa
3:24.
Maria anamwambia Yesu baba yako ni Mungu. Haya, amepata. Alafu ile plastic sijui ilienda wapi Arabi.
3:24 inasema hivi:
Inasemaje?
Wamadhati, ndio nasoma Wamadhati. Haya, Wamadhati, Walawi, wa Melki, wa Yana, wa Yusufu.
Hebu msomee Luka 2, Luka 2:4. Msomee Luka 2:4.
Hebu nisome Luka 21.
Luka 21. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Haya, mpe. Sauti ya nani hiyo?
Sauti ya Mwenyezi Mungu.
Sauti ya Mwenyezi Mungu, sio?
Ndio.
Hebu 5:37 Yohana.
Hapo mbona usemi hapo?
Sina kuja kusema sasa, ndio nasema mimi sikujibu na kichwa. Mpatie some huyo.
5:37. Naye Baba aliyenipeleka
Sasa Yesu mwenyewe anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Sauti yake mpe. Kumbe sauti ya Mungu haifanyi nini? Kumbe sauti ya Mungu haifanyi nini?
Haisikiki.
Kumbe sauti ya Mungu haisikiki. Kwa hivyo wewe maandiko yale uliyotoka katika Luka, hebu tumuulize Mariamu mwenyewe katika Luka. Mariamu, mwana ni wa nani? Luka 2:4.
Luka 2 Aya yake ya 4 2:4 kitabu cha Luka.
Inasemaje?
Yusufu naye
Ndiyo.
aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamii ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba.
Ndiyo. Endelea.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Siku za Mariamu zilipotimia za kuzaa, alizaa mwana wa Mungu ama alizaa mwanaye?
Mwana wa Mungu.
Arudi hapo tena sikie.
Siku za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba.
Ndiyo. Mpe. Akafungua Mariamu akajifungua mwanaye kifungua nini?
Mimba
Mwana wa kifungua mimba wa nani?
wa mtoto
Wa nani?
wa mwana wa Mungu.
Arudie tena sikie hapo. Hajasikia.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia,
Tega masikio eh? Siku za Mariamu za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifungua mimba.
mpe. Mariamu akamzaa mwanawe kifungua nani?
Mimba,
Kumbe huyo mwana aliyezaliwa hapo ni wa Mariamu, kifungua nini?
fungua mimba
Wa nani?
wa Luka 21.
Haya, mpatie huyo. Tumalizie baba. Andiko la mwisho, kwa maana pia muda wetu nao umekwisha, haturuhusu kuendelea zaidi. Naona ndugu yangu kesho tutakuwa hapa Mungu akipenda. Naenda katika Luka 1:45.
Luka 1:40, Yohana 1:45 inasema hivi.
Yohana 1:45, andiko la mwisho. Ndio. Yasemaje mwanangu?
Yohana 1:45,
Ndio.
Yohana 1:45 inasema hivi, 1:45 inasema Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa
Filipo kamwona Nathanieli. Ndio. Tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati.
katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu.
Mpe. Yesu mwana wa nani?
Yesu
Mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Hapo imesemaje? Yesu, rudia tena mara mwisho.
Nikuulize aje, Yusufu alizaa Yesu kivipi?
Uliza.
Sababu
Sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema.
hapana, Yusufu hakuwa baba ya Yesu, sababu
Hebu mpe asome mwenyewe. Soma mwenyewe hapo.
ndivyo Biblia iseme uongo, hivyo venye amesoma ni sawa.
Biblia imesemaje? Biblia imesemaje?
Yesu mwana Yusufu ni baba ya kambo,
Oh, mpe, kumbe Yesu ni baba wa kambo eh?
baba ya kambo.
Haya, mpe huyo. Sasa inshallah kwa ajili ya muda wetu tutamwomba Sheikh Saidi atufungie kwa dua inshallah, na aweze kutuombea pia vile vile ndugu yetu aliyetoa stima na viti na pia muombe dua inshallah.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin.
Amin. Amin.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusamehea madhambi yetu.
Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila aliyetusaidia na kutufanyia wepesi ili dawa ifanyike leo, Mwenyezi Mungu amjalie kama kuna shari kwa karibu na yeye, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri kwa mbali na yeye, Mwenyezi Mungu amletee karibu.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atie baraka katika biashara yake insha Allah.
Amin. Amin.
Na kwa wale ambao wanatusikiliza, Mwenyezi Mungu awabariki wao pamoja na familia zao, wakienda manyumbani, Mwenyezi Mungu awalinde.
Amin.
Kwa machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.